Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Kwa hiyo moja ya dalili ya watu wanaomjua Mungu ni vile wanavyosifu na kuabudu. Na moja ya dalili ya watu hawamjui Mungu vizuri, wengine wakiwa wanasifu wao wanashangaa, wanatoa macho. Alafu matokeo yake ndio wale walipigwa kwa utasa, wale akina Mikali, wale mtoto wa Sauli. Mungu akutetee, Mungu akuinue, Mungu akufanyie mambo makubwa kwa njia hiyo ya kumsifu na kumwabudu Bwana. Na watoto njoni hapa, walete watoto hapa. Wengine wapite mlango huu huku, watoto pita huku, wengine wapite hapa waje. Waruhusu watoto waingie ndani nipate kuwaombea watoto. Nina mzigo sana mimi na watoto. Nina mzigo sana na watoto. Mungu amenitwisha mzigo wa kuwabariki watoto kwa sababu Yesu naye alikuwa anawabariki watoto. Na kwa nini nakuwa na mzigo na watoto? Kwa sababu watu wengi kwa sababu wamelogwa, walienda kwa waganga, watu wengi ambao walikulia kwenye mahilizi na wengine wako hapa walikuwa wasaidizi wa mganga. Pole. Pole, jitahidi tu okoke vizuri. Wako na wahubiri wengine walikuwa wasaidizi wa mganga. Wako na wahubiri wengine baba yake alikuwa mganga. Hao watu wana chembe chembe za ushirikina ndani yao. Washindwe kwa jina la Yesu. Sasa hao watoto hawa tunawabariki kwa sababu kuna watu wanatafuta kuwaloga watoto. Wanadanganywa na waganga kwamba ili watajirike waue mtoto au wawaloge watoto, wawaharibie watoto. Kwa nini? Wanajua kwamba watoto wadogo wana nyota nzuri, lakini kila mtoto anayekuja kwenye huduma hii maisha yake yatabaki kama alivyokuwa kwa jina la Yesu. Na kila mzazi anayeleta mtoto kwenye huduma hii atakuwa na unafuu wa kupeleka mtoto hospitali. Sema unafuu. Yaani hatatumia pesa zake hospitali, hospitali, masindano. Hey, watoto mnapenda sindano? Watoto wapendi masindano. Masindano haya yanaumiza. Na manesi nao. Nesi wanachoma sindano bila huruma. Lakini tunawabariki watoto hawa. Kwa nini? Wazazi nao wanabarikiwa. Kwa hiyo magonjwa yanaondoka, laana zinaondoka. Na mimi kila nikiona watoto hapa, hapa tuna watoto zaidi ya 200. Hai, Mungu ametubariki sana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya. Mungu ametubariki na watoto. Sasa watoto kama hawa huwa kila nikiwaona nawaambia lazima waendeshe gari. Watoto mpo? Watoto, nani anapenda kuendesha matoroli? Hamtaki matoroli. Nani anapenda kuendesha gari? Haya, nyosha mkono huo. Nataka niwabariki, mtanunua gari, mtaendesha magari. Baba, kwa jina la Yesu ninawabariki watoto hawa, wawe na afya njema, wakue, wawe na uzima, wawe na neema za Mungu, wakiwa wakubwa wawe matajiri, utajiri wa kila kitu, wa fedha na mali na kujenga nyumba, sio nyumba za nyasi, lakini wawe na nyumba nzuri, waendeshe magari, wasome, wawe maprofesa, wasome wafike chuo kikuu, wawe walimu, wawe madaktari, wawe manesi. Watoto hawa ninawabariki katika jina la Yesu, sema amen. Baba Mungu, ninawabariki watoto hawa wawe na afya njema. Ninakemea magonjwa, ninakemea kifafa, nakemea degedege, nakemea laana, nakemea uovu, nawafunika kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Watoto hawa hakuna kulogwa. Sema halogwi mtu hapa. Sema hafi mtu hapa. Unajua, nasema maneno haya na mimi natembea kwenye Biblia.
Biblia inasema mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi. Sasa watoto hawa nawatamkia uzima kupitia kwa vinywa vyao wanatamka. Watoto, watoto, watoto mpo? Watoto mbarikiwe kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu hakuna kuungua moto, hakuna kuungua maji, hakuna kifafa. Katika jina la Yesu, malaria zote ninazikemea juu ya watoto hawa. Degedege naipiga kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu hakuna kuchanganyikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, baraka za Mungu ziwe na watoto hawa sasa na hata milele. Amen. Amen. Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo baadaye mtakunywa uji, uji nimeshaubariki. Mtakunywa uji, uji wa lishe. Kila siku mnapokuja hapa mtapata uji kutoka kwenye hii huduma. Haleluya. Ndio, na siku nyingine tunawapatia pipi tamu. Alafu tunawapa neno la Mungu. Alafu pia tuna video kule za mafundisho, tunaongeza vocabulary ile library ya video. Wao wanaangalia video, wakati mwingine mafundisho kwa njia ya video, na walimu wetu wanazidi kujizatiti ili wafanye vizuri zaidi. Mungu awabariki. Haleluya. Amen. Sasa nilisema hata juzi nikiwa Pawaga, hawa watoto wana miaka 50, wana miaka 70. Wazee wenzangu wengine wamebakiza miaka 5, wengine miaka 10, wengine 20. Poleni ya msole. Lakini huo ndio ukweli, hatukataa. Mwenye 10 ana 10, mwenye 20 ana 20. Hawa hapa 70 au zaidi au 80 au 100. Piga kelele za shangwe. Haya, mbarikiwe. Kwani kwa sababu hawa hawapiti kwa mganga na nyota zao zinakuwa nzuri, hawana mailizi. Wewe uliyepita kwa mganga ongeza maombi ili hayo manani yafutike. Ndio maana wengine tunahubiri na kuhubiri hawasikii. Kwa nini? Walishaharibiwa akili. Hawa hawajaharibiwa akili. Haya, mwende kwa amani, mbarikiwe sana. Amen. Wakubwa wapigieni makofi leo watoto. Amen. Asante sana. Asante sana. Hallelujah.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like.